Mtazamaji wa Mahanjumati, mimi ni Zainab Isa na nikualike tuwe wote tukitoka nje ya jiko letu siku ya leo, na tuko kwenye matembezi jijini Dodoma. Kitu gani ambacho tumekuandalia siku ya leo? Basi ni wewe kukaa nasi kwa muda wa nusu saa ujionee kitu gani ambacho tumekuandalia kwa ajili yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Kama unavyotuona leo tuko mazingira ya tofauti kidogo. Tumetembelea jijini Dodoma kusherehekea sikukuu ya wakulima, yani Nane Nane. Na kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa mapishi, tuko hapa kuungana na wakulima wote, na kwa ajili yako mpenzi mtazamaji pia kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya kilimo, lakini pia na utapata fursa ya kujua bidhaa gani ambazo zinafaa kuzalishwa katika ardhi ya aina gani, lakini pia kujifunza mboga mboga na majani, mboga mboga pamoja na matunda mbalimbali ambao unaweza kuzalisha ikiwemo kinyumbani, yani domestically, ama unaweza kufanya commercially. Kwa nikusihi tuwe wote kwa nusu saa yako ili kujifunza yale yote ambayo tuko nayo hapa kutokea Nane Nane Dodoma.
Kwa majina naitwa Juliana Mayenga, natokea mkoa wa Simiyu, chama kikuu SIMCU, ni mjumbe. Najihusisha na kilimo cha pamba, mahindi, lakini pia najihusisha na kilimo cha mbaazi. Nimeamua kuja kushiriki Nane Nane mwaka huu. Cha kwanza kabisa niliamua kuja kutokana na hamasa ya viongozi. Kama waziri mkuu aliwapa pikipiki wanachama wetu kwenye AMCOS, ni kama kuwatia moyo waliofanya vizuri kwenye zao la pamba. Lakini nikaona ni changamoto, ni hamasa nzuri ya kuweza kufika huku kujifunza zaidi, ili nikirudi kule niweze kutoa elimu hata kwa wale wakulima au baadhi ya wakulima wengine, maana nimejifunza mengi kuhusu kilimo mbalimbali. Kuna mazao mengine hatulimi kwetu, lakini tumechukua vipeperushi ambavyo vinaweza vikatusaidia, kumbe huenda hata ardhi ya kwetu inakubali kulimwa.
Naitwa Elias Leasa, ni manager uendeshaji Agricom Limited. Agricom ni kampuni ya Kitanzania ambayo imeenea nchi nzima tukiwa na matawi 11 nchini. Kwetu Nane Nane ni tukio kubwa sana. Namba moja ni tukio la kusherekea wakulima wa Tanzania. Kama tunavyofahamu, wakulima ndiyo sababu ya mimi na wewe leo asubuhi kupata kifungua kinywa, kula mchana, kula jioni. Kwa hiyo Nane Nane ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sisi kama Agricom tukisikia Nane Nane tunajua ni kitu kikubwa. Unaweza ukaona hata banda letu lilivyo linaonyesha namna gani Nane Nane ni kitu kikubwa na kitu kizuri.
Nane Nane ina umuhimu mkubwa katika kuleta mbinu mpya za kilimo, teknolojia mpya na kuzifikisha kwa wananchi.
Watu ambao hawajashiriki Nane Nane mwaka huu ni kuwaomba washiriki, kwa sababu kuona na kujifunza ni bora zaidi kuliko kusikia. Lakini kingine ninachosema kwamba katika Nane Nane hii nimejifunza vitu vingi ambavyo nikienda kuvifanya na kuwaelekeza wakulima wenzangu, tunaweza tukatoka hatua tuliopo na kuelekea hatua nyingine.
Tunatoa elimu ya namna bora ya kutumia trekta. Na trekta sio kulimia tu, unaweza ukafanyia vitu mbalimbali, kuanzia kwenye kuandaa shamba, kwenye kuhudumia shamba, kwenye uvunaji na kwenye usafirishaji. Kwa hiyo tunamueleza mnyororo wa thamani mteja wetu kwamba trekta unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Shamba lako likoje, tunamuelewesha ni kifaa gani ambacho kinaweza kumfaa. Lakini Agricom tunajua mazingira ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia wewe uko Dodoma unahitaji kifaa hichi, wewe ambaye uko Arusha unahitaji kifaa hichi, wewe ambaye uko Mbeya unahitaji kifaa hichi, kwa sababu tuna uzoefu na tumekuwa kwenye hii biashara zaidi ya miaka 15.
Bado tuko Nane Nane na hapa basi tumetembelea banda la Seedco. Hawa wanajishughulisha na uuzaji wa mbegu mbalimbali za vyakula ikiwemo mboga mboga, matunda na nafaka za aina mbalimbali. Tutakuwa na mtaalamu hapa ambaye yeye ndio mwenyeji wetu na atatuambia vitu mbalimbali ambavyo wanafanya Seedco na jinsi gani basi mnaweza kuwapata. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, karibu sana Seedco.
Asante sana. Kwanza mimi haya ndo mambo yangu ya jikoni.
Yes,
Kwa hiyo najua niko nyumbani kabisa hapa.
sawa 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 sawa. Okay, hapa umefika nyumbani na sisi tunasema ni nyumba ya mavuno mengi.
Nyumba ya mavuno mengi.
Yes.
Okay.
Sisi kama Seedco Tunajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mahindi pamoja na mbegu za mboga mboga.
Okay. Mboga mboga, ndio.
Yes. Tukianza na upande wa mahindi, tuna mbegu ambazo zinatofautiana, nikiwa na maana ya kwamba zinalimwa mazingira tofauti tofauti.
Okay. Tofauti.
Yes. Tuna mbegu ambazo zinakomaa kwa muda mrefu na tuna mbegu pia ambazo zinakomaa kwa muda wa kati na tuna mbegu zingine zinakomaa kwa muda mdogo zaidi.
Okay. Wakati, okay. Kwa ina maana kwa yule ambaye hajui kabisa kuhusu kilimo, unamshauri labda aanze na mbegu ipi katika hizi?
Sasa katika hizi mbegu ambazo tupo nazo hapa, kumshauri aanze na mbegu ipi inategemeana kwamba yuko mazingira gani.
Mazingira gani? Okay.
Kwa mfano, mbegu ya kwanza hii inaitwa Tembo namba 719.
Okay.
Hii ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wale wakulima ambao wanatoka maeneo kama Iringa, Njombe, Makambako, Mbeya, hii ni mbegu ambayo ni maalum kabisa katika mazingira hayo, mazingira ambayo yanapokea mvua za muda mrefu.
Okay. Ina maana mazingira ya baridi mrefu. Okay.
Lakini kwa wale ambao wanatoka mazingira yanayopokea mvua za muda wa kati, mbegu ambayo inafaa ni hii inaitwa Simba namba 657.
Okay.
Ni mbegu ambayo ni nzuri kwa mazingira hayo, lakini kwa mikoa kama Singida, mikoa kama Dodoma, mikoa kama Manyara, mbegu ambazo zinalimwa huko tuna aina kama tatu, ambayo ya kwanza ni hii inaitwa Pundamilia namba 555, au mazingira yote yanapokea mvua za kawaida.
Okay. Okay. Okay.
Then tuna mbegu nyingine hii inaitwa Tumbili namba 419. Mazingira kama Dodoma, Singida, hii inalimika vizuri kabisa. Na uzuri wa hii mbegu inatoa mahindi mawili mawili.
Sawa sawa. Okay.
Lakini ukiachana na hiyo, kuna mazingira ambayo wakulima wanakuwa wanapata mvua chache zaidi. Tuna mbegu hii hapa inaitwa Sungura ambayo yenyewe inakomaa kwa muda mdogo kuliko mbegu zote ambazo tupo nazo hapa.
Okay. Okay.
Ndani ya siku 60 mpaka 65 hii unaenda kusaga.
Okay.
Yes. Lakini ukiachana na mbegu za mahindi, tuko na mbegu za mboga mboga.
Za mboga mboga eh.
Tuna mbegu nyingi sana. Lakini mbegu ambayo tunapenda kila mkulima aifahamu, tuna hii mbegu inaitwa Astra F1, ni mbegu ya nyanya.
Okay.
Hii ni mbegu ambayo inalimika vipindi vyote na inafanya vizuri zaidi kipindi cha masika.
Ndio ndio.
Hii ukilima vizuri kwenye ekari moja inaweza kukupa tani 50 mpaka 55.
Okay.
Ukija kwenye hesabu za matenga, hii inakupa tenga 1200 mpaka 1800 kwa ekari hii moja tu.
Eh. Biashara nzuri hiyo. Moja tu.
Lakini ukiachana na hiyo, kuna wakulima wa tikiti.
Ndio.
Tuna mbegu hii ya tikiti inaitwa Kito F1.
Okay.
Kwa wale kina mama, kama wewe umesema ni mtu wa jikoni, unatengeneza juisi ya tikiti alafu unaongeza sukari tena.
Eh. Ya tikiti.
Hii haina haja ya kuongeza sukari.
Ina maana tikiti lako litatoka na
Yes, hii tikiti yangu mimi ambayo inazalishwa kutoka seed kwenye kiwango kikubwa cha sukari.
Okay.
Kwa hiyo ukisaga juisi yako haina haja ya kutia sukari tena. Ina kiwango kizuri cha sukari ambacho kinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ukiachana na hiyo, tuna mbegu nyingine nyingi sana za mboga mboga kama vitunguu, beetroot, tuna Chinese, tuna cabbage ambao vyote tunazalisha Seedco.
Ndio. Okay. Na vyote pia vina uwezo wa kufanya ki-commercial lakini nyumbani pia.
Yes, vyote unaweza ukafanya commercial kama kuuza na vile unaweza ukafanya kama bustani ya nyumbani.
Okay. Bustani ya nyumbani. Okay.
Yes.
Kwa yule ambaye mama wa nyumbani ambaye anataka kula vitu organic, atengeneze bustani yake ya nyumbani, unamshauri bustani yake labda aipangilie vipi? Let's say kwenye bustani moja unaweza kuotesha nyanya na kitu gani kingine ikakaa sehemu moja ikaota kwa pamoja bila kuathiri nyingine.
Yes, hivyo vyote vinawezekana, lakini basi ili tuweze kupata picha nzuri zaidi, tuna bustani ambayo tumetengeneza hapa hapa Nane Nane.
Yes.
Tunaweza tukaenda shamba then tukaona namna gani ya kuweza kuandaa bustani.
Itakuwa vizuri sana. Ehe. Ya kwa sawa sawa. Basi tuungane kwa pamoja ambapo tunaenda shamba sasa kuangalia jinsi gani tunakavyovuna ama unakavyopanda bidhaa mbalimbali kutokana na hizi mbegu zetu kutoka Seedco, ambayo ni mbegu unaweza kutumia kwa ajili ya commercial lakini pia kwa nyumbani vile vile. Kwa hiyo usiende kokote, ungana nasi hapo tunaenda shambani kukuonyesha jinsi gani ya kutunza bustani na kupata mboga zilizo organic.
Kwenye banda la Bodi ya Chai Tanzania, na nikaona sio mbaya kuelekeza watu jinsi ya kutengeneza chai ya baridi, kwa sababu watu wengi wamezoea kunywa chai ya moto. Kwa hiyo hapa basi tutaonyesha jinsi ya kuandaa chai ya baridi ya matunda, na tutatengeneza ya aina mbili. Moja itakuwa ni ya apple, nyingine ni itakuwa ya pineapple. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza iced tea ya matunda ya apple ambayo inatakiwa kuwa na apple fresh. Tutaweka na limau. Hii ni chai nyeusi ambayo unachemsha maji na majani ya chai, kisha unaiacha inapoa. Kisha poa sasa ndio unachanganyia kwenye haya matunda. Kisha unaweka na sukari kidogo kwa ajili ya kuongeza ladha. Haya ni majani ya mint ambayo yenyewe pia yanaongeza harufu nzuri kwenye hii chai. Unaweka na juisi ya apple lakini kidogo sana. Na ni kwa sababu chai ya baridi, kwa lazima uweke na barafu ili ipoze. Hapo chai itakuwa tayari imeshakamilika.
Kwa majina yangu naitwa Juliet Ephraim, nimetokea Dodoma. Nimefurahi siku ya leo, nimepata wasaa wa kujifunza kuhusiana na process nzima ya kutengeneza mmea wa chai. Mwanzo nilikuwa nafahamu kwamba ni mimea tofauti inatengeneza, lakini sasa nilipofika mahali hapa nimeweza kujua utofauti kwamba mmea ni ule ule, lakini unakuwa una process tofauti, unapata product tofauti tofauti. Na pia nimejifunza harakati nzima ya utengenezaji wa chai. Nimefurahi na nafikiri nitakuwa na mfumo mpya sasa wa kuandaa chai baada ya elimu.
Kwanza kabisa nilikuwa sijui mmea wa chai ukoje, nilikuwa naona kwenye TV, lakini kwa leo nimeuona kwa macho unafananaje na jinsi ya uandaaji kutoka katika mti ule wa chai na pia katika kuuandaa.
Mimi naitwa Suleiman Chilo, ni meneja masoko wa Bodi ya Chai Tanzania. Tuko hapa viwanja vya Nane Nane mjini Dodoma kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa chai kwa Watanzania, lakini pia fursa mbalimbali zinazopatikana katika uwekezaji na masoko ya chai tunatoa elimu yake hapa, na watu kutoka nchi mbalimbali, Watanzania wenyewe, watu kutoka nchi za Asia, nchi za Ulaya wamepita kwenye banda la Bodi ya Chai kuangalia namna gani wanaweza wakashirikiana na wazalishaji wa chai ya Tanzania ili kwenda kupata masoko ya nje ya Tanzania. Lakini pia kumekuwa kuna sintofahamu kubwa sana kwa Watanzania kudhani kwamba chai yao wanayokunywa ina madhara. Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwamba chai ya Tanzania au chai haina madhara yoyote. Mkija kwenye viwanja vya Nane Nane hapa Dodoma katika banda la Bodi ya Chai, mtaweza kuona namna mbalimbali za upishi wa chai. Watu wamevutiwa zaidi kufahamu kwamba kumbe chai unaweza ukaandaa na ikawa chai ya baridi. Chai si lazima unywe ikiwa ya moto. Wale watu ambao wanakaa kwenye mikoa ambayo ni ya joto wamekuwa wakishindwa kunywa chai kwa sababu wanahisi wataongeza joto zaidi, lakini hapana. Chai unaweza ukaitengeneza ikawa kama juice. Chai unaweza ukatengeneza ukatia zako barafu na vitu vingine, basi ukanywa chai ikiwa baridi.
na ladha yake ikawa ni nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye banda la Bodi ya Chai hapa Nane Nane mjini Dodoma, mje kujifunza namna ya kutengeneza chai ya baridi, iced tea. Karibuni sana.
Naam, nimetembelea banda jingine ambalo hapa ni bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ambapo tutakuwa na mhusika atatuelezea kazi gani ambayo bodi hii inafanya, lakini pia tuone bidhaa mbalimbali ambazo wao wanazisimamia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Msangi, ni afisa ubora mwandamizi wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Kilimo, ilianzishwa kwa sheria namba 19 mwaka 2019. Kazi yake kubwa ni kununua na kuuza mazao. Tunanunua nafaka mbalimbali, tunaongeza thamani na tunauza. Kwenye kuongeza thamani tuna viwanda mbalimbali ambavyo viko kwenye kanda ya kati Dodoma, kuna Iringa, kuna Mwanza na kuna Arusha. Kwenye kanda ya kati tuna viwanda viwili ambavyo vina, kiwanda cha kwanza kinachakata alizeti, mbegu za alizeti na kupata mafuta. Mafuta yetu yanaitwa Nguvu, brand yetu ni Nguvu. Na kwenye haya mafuta tunafanya double refinery, mafuta ya alizeti ambayo ni double refinery. Yako tofauti yale mengi, watu wengi wa Tanzania wanazalisha single refinery, lakini sisi tunafanya double refinery. Baada ya kupata yale mafuta zinapitishwa, tunapitisha ili kuondoa vitu mbalimbali kwenye mafuta. Kwenye mafuta kuna wax zipo, kuna sabuni. Kwa hiyo sisi huwa tunatoa vyote kwa asilimia zote na kupata mafuta. Lakini pia
Baada ya kusikia information zote za muhimu kuhusiana na mafuta ya alizeti, na hapa basi tumefika mwisho kipindi chetu cha Mahanjumati siku ya leo, ambapo tulikuwa jijini Dodoma kusherehekea kuadhimisha siku ya Nane Nane, yani sikukuu ya wakulima, na ni matumaini yangu basi utakuwa umejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mazao ambayo yanatokana na bidhaa tofauti za kilimo. Mpaka wakati mwingine basi, ulikuwa nami Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako, lakini pia unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media ikiwemo Instagram ni Zainab Isa Mahanjumati na YouTube channel yetu basi ni Mahanjumati Online. Nikutakie weekend njema. Bye bye.